Picha linaanza ikiwa ni siku tulivu katika mji wa Porto Rosso. Tunaiona mashua ya wavuvi inazunguka baharini. Hawa wavuvi wakiwa kwenye mashua hii, mmoja alikuwa akilalamika kuhusu kwenda kuvua samaki mbali na pwani. Kisha akauliza, vipi kama huko tuendako kuna wanyama hatari kama isimuliavyo hadithi za zamani? Aliuliza akiwa na hofu kubwa sana. Mvuvi mwenzake anacheka tu akitikisa kichwa, kisha akasema, hizo ni hadithi za watoto bwana, usiogope. Lakini wanapozungumza, ghafla kuna kitu fulani katika maji kinajisogeza kimya kimya kikipita chini ya mashua yao. Kiumbe hicho kikajipenyeza mpaka katika ile mashua na kikaanza kuiba vitu vya wavuvi bwana. Ghafla mmoja wa wavuvi akageuka na kukiona. Mwamba alipiga kelele kali sana akimshtua kiumbe huyo. Haraka kiumbe huyo akarudi ndani ya maji tena. Lakini baada ya muda mfupi wavuvi hao wakapata bahati ya kukiona tena kile kiumbe kikiiruka boti yao. Kiumbe hiki kilifanana na binadamu, lakini kilikuwa na mapezi na mkia mrefu sana. Kisha kiumbe huyo akapotelea baharini. Chini ya mwanga hafifu wa jua linalopenya ndani ya maji, huko ndiko ishiko kiumbe mdogo wa baharini aitwaye Luca, ambaye hivi punde tu ametoka kuwatisha wavuvi. Kazi yake kubwa ni kuchunga samaki kama binadamu wachungavyo wanyama wao. Licha ya kufanya kazi hii kwa kujituma, lakini moyo wake uko mahali pengine kabisa. Luca alikuwa akivutiwa sana na ulimwengu wa wanadamu. Luca pia anapenda kusanya vitu vya wanadamu anavyovipata baharini, lakini kila wakati alitaka kujua ni nini kinapatikana nje ya maji. Hata hivyo, wazazi wake humwonya daima kuhusu hatari za nchi kavu, wakisisitiza kuwa viumbe wa nchi kavu wangemdhuru kama wakimkamata. Lakini onyo hilo halitoshi kuzima hamu ya Luca. Siku moja Luca aliacha kazi zake na kwenda kukusanya vitu tofauti tofauti vya wanadamu. Akiwa busy na utafutaji wake, hakujua kuwa kuna mtu anamsogelea kimya kimya bwana. Mtu huyo alikuwa amevalia mavazi maalum ya kupiga mbizi na alizidi kumsogelea tena akiwa ameshika mkuki mkubwa sana. Hatimaye Luca akahisi kuwa kuna mtu anamsogelea, akakimbia kisha akageuka kumwona mtu huyo. Hofu ikamjaa. Wakati anataka tu kutoroka, mtu huyo akamkamata. Sasa Luca hana ujanja tena. Mtu huyo akambananisha kwenye kona. Luca akamtazama kwa mshangao, kisha yule kiumbe akavua kofia yake na akasema kuwa hata yeye pia ni kiumbe wa baharini. Bila kusema neno lolote, kiumbe huyo akaanza kuogelea huku akikusanya vitu vya wanadamu, akakusanya mpaka vitu alivyookota Luca. Luca akaanza kumfuata ili kumpatia fimbo yake aliyosahau. Kiumbe huyo akaogelea hadi juu ya maji, anapotoka tu baharini akabadilika na kuwa binadamu. Alafu akamwambia Luca amfuate pia. Luca akasita, lakini kabla hajaamua kama atatoka, ghafla yule kijana akamvuta Luca nje ya maji na akaangukia nchi kavu, na hapo ndipo alipobadilika na kuwa binadamu wa kawaida. Wow! Luca hakuamini kabisa, akaangalia mikono na miguu yake. Hapo akatambua kuwa kwa mara ya kwanza ameingia kwenye ulimwengu ambao aliwahi tu kuuota. Sasa leo anaona kila kitu kwa macho yake. Aliona miti mirefu, nyasi nzuri za kijani, anga kubwa la bluu na mawingu meupe yakielea angani. Hata hivyo, Luca alikuwa na adabu sana na alikumbuka onyo alilopewa na wazazi wake. Japokuwa alipenda sana kuishi katika ulimwengu wa wanadamu, lakini haina budi kuondoka na kurudi baharini. Hivyo akarudi ndani ya maji na kuelekea nyumbani. Hata hivyo, wakati akiwa ndani ya maji, Luca aliendelea kukumbuka kila kitu alichokiona nje ya bahari, ikiwemo mazingira, majani, anga, kiufupi kila kitu kilimvutia sana. Basi bwana, siku iliyofuata Luca alishindwa kujizuia, hivyo akataka kutoka baharini tena. Kama bahati akakutana tena na yule kiumbe wa baharini, hivyo wakiwa pamoja wakaelekea nchi kavu tena. Sasa Luca yuko katika ulimwengu wa wanadamu tena. Kijana huyo alijitambulisha kwa jina la Alberto na akamfundisha Luca jinsi ya kutembea. Unaambiwa Luca alikuwa anatembea kama mlevi yani, lakini baadaye akaweza. Alberto akaondoka na Luca na kwenda kumuonyesha maajabu ya ulimwengu wa wanadamu, yani anga, mawingu, jua na hata majani. Mambo haya yalikuwa ni ya kawaida sana kwa wanadamu, lakini wao walishangaa sana. Basi bwana, walipokuwa wakichunguza, Alberto alimuonyesha Luca mkusanyiko wa vitu vingi alivyopata kutoka kwa wanadamu. Kati ya vitu hivyo kuna kitu kimoja tu kilimvutia Luca, nacho ni pikipiki nyekundu aliyoiona kwenye picha. Sasa wakapata wazo kwamba watatengeneza pikipiki yao wao wenyewe kwa kutumia vitu tofauti tofauti walivyovikusanya. Mwanzoni Luca alisita akiwaza juu ya wazazi wake, lakini hakuweza kuzuia tamaa yake. Pamoja walifanya kazi bila kuchoka, wakitumai kuwa watatengeneza pikipiki yao. Usiku ulipofika, Luca alirudi nyumbani akiwa na furaha kubwa sana, kwani kwa mara ya kwanza alikuwa ameishi katika ulimwengu wa wanadamu na akatamani kurudi tena siku iliyofuata. Kadri siku zilivyopita, Luca alijikuta akienda tena na tena, akitumia muda wake wote na Alberto. Pamoja walipanda pikipiki waliotengenezwa wakiteremka kwenye milima. Hata hivyo iliharibika na wakaangukia ndani ya maji.
Wakati wowote pikipiki yao inapoharibika, walicheka tu na kuitengeneza tena, kisha wakaendelea kuipanda. Kwa mara ya kwanza Luca alijihisi huru na mwenye furaha ya kweli, tofauti kabisa na siku zake za kawaida za kuchunga samaki baharini. Hata hivyo, usiku mmoja Luca aliporudi nyumbani alikutana na wazazi wake wakiwa wamekasirika sana. Walikuwa wamegundua kuwa Luca hutoroka na kwenda ulimwengu uliokatazwa. Mama yake alimfokea vikali na kumwambia kwamba nitakupeleka ukakae na mjomba wako. Mjomba wake Luca bwana, yeye aliishi katika kina cha bahari chenye giza, mahali ambapo Luca hataki hata kupasikia. Akiwa na hofu ya kupelekwa huko, Luca alijaribu kupinga, lakini wazazi wake hawakubadilisha mawazo yao. Akiwa hana njia nyingine, Luca alifanya uamuzi wa kishujaa, akaamua kutoroka nyumbani na kwenda kuishi na Alberto. Kisha Luca akamwambia kila kitu kuhusu familia yake. Pamoja wakaamua kuelekea waishiko wanadamu. Wakiwa na hofu kubwa sana, vijana hawa walijitosa katika mji uliojaa shughuli nyingi sana, halafu wao sio binadamu wa kawaida. Walishangazwa sana na mandhari, sauti na mambo mapya waliweza kuyaona, huku wakificha utambulisho wao wa kweli kuwa wao ni viumbe wa baharini. Walipokuwa wakizunguka huku na kule, kitu fulani kilivutia macho ya Luca na Alberto. Kitu hicho kilikuwa ni pikipiki nyekundu yenye kung'aa aina ya Vespa. Ilikuwa inamilikiwa na kijana mmoja aliitwa Ercole Visconti. Mtoto huyu alikuwa akijiona kama mfalme wa mji huo, na hii ni kwa sababu Ercole alikuwa bingwa anayeshikilia taji la mbio za kombe la Portorosso. Ercole alikuwa ni mtu mwenye majivuno, nyodo na mbabe. Alikuwa akitembea kwa maringo kana kwamba yeye ndo mfalme wa mji huu. Kiufupi alikuwa ni mkorofi sana. Sasa alipomwona Luca na Alberto, Ercole hakupoteza muda kwa kuwadhihaki kwa mavazi yao ya ajabu na kuwashutumu kuwa wanatoa harufu mbaya sana. Mambo yaligeuka kuwa mabaya zaidi alipomshika Luca na kujaribu kumsukuma ndani ya kisima cha maji kilichokuwa karibu. Sasa kama Luca akidondokea ndani ya maji, basi ukweli wake ungejulikana kuwa yeye ni kiumbe wa baharini. Wakati ugomvi ukiendelea, ghafla msichana mmoja akatokea na kuokoa. Jina lake aliitwa Julia. Julia huwa anamchukia sana Ercole. Alisimama kwa ujasiri dhidi yake, akiahidi kumshinda kwenye mashindano ya mwaka huu ya kombe la Portorosso. Luca na Alberto wakagundua kwamba katika mji huu kuna mashindano mengi, si kuendesha baskeli tu, bali alijumuisha kuogelea na kula bakuli kubwa la tambi. Wao pia wakataka kushiriki mashindano hayo, alafu pesa zaidi watakayoipata ingeweza kuwasaidia kununua pikipiki ya ndoto zao. Wakiwa wamehamasika na fursa hiyo, wakaamua kushirikiana na Julia. Basi wakaandaa mipango yao kuwa Luca ataendesha baskeli, Julia ataogelea na Alberto atashiriki kwenye shindano la kula tambi. Wakaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya mashindano yao. Kabla ya kushiriki mashindano, Luca na Alberto waligundua kuwa walihitaji kulipa ada ya usajili. Hivyo walimfuata Julia hadi nyumbani kwao, wakitumaini kumshawishi baba yake aitwaye Massimo kuwasaidia. Massimo alikuwa ni mvuvi mkali lakini mwenye moyo mwema. Massimo alisita mwanzoni, kwani alikuwa na wasiwasi kwamba endapo Julia angeshindwa basi angeumia sana. Hata hivyo akasema kuwa hali ya kifedha haikuwa nzuri kwake. Sasa Julia aliahidi kuwa atafanya kazi mara mbili zaidi ili kupata pesa za ada. Luca na Alberto pia walijitolea kumsaidia Massimo kuvua samaki ili kufanikisha mpango huo. Siku iliyofuata walikwenda baharini na Massimo, lakini walikuwa na wasiwasi sana, kwani mvua kidogo tu au maji yakiwamwagikia juu yao yangeweza kufichua utambulisho wao kama viumbe wa baharini. Licha ya changamoto kadhaa, walikwepa kuloa na walifanya kazi kwa bidii sana, wakivua samaki wa kutosha kupata pesa walizohitaji. Massimo alishangazwa sana na bidii yao na akawaruhusu kujiunga na mashindano. Wakati huo huo, wazazi wa Luca waliamua kumfuatilia mtoto wao hadi mjini. Hata hivyo, kumpata Luca haikuwa rahisi, kwani hawakujua jinsi Luca alivyofanana katika umbo lake la kibinadamu. Na kwa idadi kubwa ya watoto waliokuwa wakikimbia mitaani katika mji wa Portorosso, ilionekana kuwa ni kazi ngumu sana kumtambua. Siku ya mashindano ilivyokaribia, watoto hao walifanya mazoezi bila kuchoka. Alberto alijifunza kula tambi kwa kutumia uma, Luca alizingatia kuendesha baskeli na Julia alijitahidi kuongeza kasi yake ya kuogelea. Siku zinavyoenda, Luca na Julia walizidi kuwa marafiki wa karibu. Julia alifundisha Luca kuhusu maajabu ya dunia, nyota, mfumo wa jua na galaksi. Kwa Luca ambaye alikuwa ameishi maisha yake yote chini ya maji, maarifa haya mapya yalikuwa yakimsisimua sana, yakichochea hamu yake ya kujua zaidi. Hata hivyo, Luca na Julia walipojenga urafiki wa karibu zaidi, Alberto alianza kujihisi akitengwa hivi. Alikuwa na wivu fulani hivi, akihofia kuwa Luca angeacha ndoto yao ya kupata pikipiki na kuizunguka dunia pamoja. Siku moja walipokuwa wanafanya mazoezi kwenye baskeli yao, ghafla Luca alikutana na wazazi wake. Ili kuepuka kugundulika, alikimbia na akaelekea kwenye kilima fulani hivi. Julia akajitolea kumfundisha Luca jinsi ya kushuka mteremko mkali kwa baskeli, lakini Alberto alikuwa na wivu sana, alikataa Julia asimfundishe jambo lolote lile Luca. Badala yake akaamua kumfundisha yeye jinsi ya kushusha baskeli katika mteremko mkali. Sasa wakati wanashuka mteremko ule, hawakuweza kudhibiti kasi ya baskeli na walijikuta wakitumbukia baharini. Walipotoka ndani ya maji, Luca alimkasirikia sana Alberto kwa tabia yake ya hatari. Akamwambia Alberto kuwa hataki tena kutimiza ndoto yao kutafuta pikipiki. Sasa Luca yeye anataka kwenda shuleni na kujifunza kuhusu dunia, kama alivyo Julia. Mzozo wao ulizidi hadi Julia alipoingilia kati na kuwatuliza. Kisha Luca akamuuliza Julia kama angeweza kwenda shule pamoja naye. Julia alikubali kwa furaha. Hata hivyo, Alberto akiwa na hasira alianza kusema maneno makali kuhusu viumbe wa baharini. Alimuuliza Julia, je, kiumbe wa baharini anaweza kusoma shule? Luca alijaribu kumtuliza kwani watajulikana kuwa wao sio binadamu wa kawaida. Lakini Alberto hakukaa kimya. Ghafla akaruka kwenye maji akionyesha umbo lake halisi kuwa yeye ni mnyama wa baharini. Julia alishtuka sana na barali lilikuja pale Ercole alipomwona Alberto kuwa ni monster. Alberto alijaribu kumvuta Luca ili ajiunge naye majini na amuonyeshe Julia kuwa hata Luca naye pia ni monsters. Lakini Luca hakutumbukia majini na akaanza kupiga kelele huku akimnyoshia kidole na kusema, mnyama wa baharini, mnyama wa baharini. Luca alijifanya kuogopa ili kuepuka kushtukiwa na Julia. Akiwa na maumivu na hisia za kutengwa na Luca, Alberto alielekea mbali majini akimwacha Luca akiwa na majuto makali mno. Sasa bwana, usiku huo Julia alimwagia maji Luca kwa makusudi tu na akagundua kuwa hata huyu ni monster pia baada ya kumwona Luca amebadilika. Hata hivyo, wakati huu Julia hakuogopa na akamwambia Luca kwamba hataki kubaki hapa mjini kwa sababu watu wanaweza kugundua kuwa yeye ni kiumbe mbaya. Hivyo Luca aliamua kuondoka, lakini si kwa sababu Julia alimwambia kuondoka, bali ni kwa sababu alitaka kumtafuta Alberto na kumaliza tofauti zao. Basi bwana, Luca aliamua kurudi kule kwenye kisiwa kidogo walichokutana mara ya kwanza na Alberto, lakini alikikuta kisiwa hiki kikiwa katika hali mbaya sana, kikiwa kimeharibiwa na Alberto kwa hasira. Sasa walipoanza kuzungumza, Alberto aliamua kumwambia ukweli kabisa. Alberto akasema kwamba baba yake alimtelekeza na alikuwa na hofu kwamba Luca angeweza kumtelekeza pia. Hivyo kila kitu alichofanya Alberto kilitokana na hofu ya kuachwa mpweke. Luca alimwomba radhi kwa dhati, akamwambia Alberto kuwa wanapaswa kushinda shindano lifuatalo pamoja na kufikia ndoto ya kununua pikipiki. Lakini Alberto akiwa bado na maumivu alikataa kumsamehe na kumwambia aondoke kabisa. Licha ya hayo, Luca akasema kuwa atashinda shindano hilo peke yake na kupata pikipiki kwa ajili ya Alberto. Kesho yake alishiriki katika shindano licha ya onyo la Julia kwamba kuogelea kungeweza kumuumbua mbele za watu kwamba yeye si kiumbe wa kawaida. Hata hivyo, Luca alifanikiwa kuogelea na kushinda huku akitumia mavazi maalum yaliyoficha uhalisia wake. Akafaulu na kuendelea hatua inayofuata. Hatua hii ilikuwa ni shindano la kula tambi, kisha shindano la kuendesha baskeli lilianza, lakini ghafla wingu la mvua likatanda, kisha mvua kubwa ikaanza kunyesha. Hivyo Luca alilazimika kusimama pembeni na kujificha, akijua kuwa mvua inaweza kufichua umbo lake halisi kabisa na akaonekana mbele za watu kuwa yeye ni kiumbe wa ajabu. Lakini ghafla Alberto alionekana akiwa na mwamvuli mkubwa sana, akiwa na nia ya kumsaidia Luca kumaliza shindano lake. Sasa kabla Alberto hajafika, Ercole alimshambulia kwa kumpiga na kumsukuma kwenye mvua. Hapo akaonekana kama monster wa baharini. Alberto akamwambia Luca asijionyeshe kwa watu, lakini Luca alikataa ili tu ashinde na wanunue pikipiki. Kwa ujasiri, Luca akanyanyua baskeli na kuendelea na mbio akiwa na Alberto. Ercole aliwafuatilia akiwa na mkuki, lakini Julia alimpiga Ercole na kumdondosha chini akiwasaidia wote. Walipokuwa wakikaribia mstari wa kumaliza shindano, ghafla umati wa watu ulikusanyika kujiandaa kuwakamata, lakini babake Julia aliingilia kati, akawaonya watu wote kwamba Luca na Alberto si monster wa baharini tu, bali walikuwa ni washindi wa kombe la Portorosso, hivyo haipaswi wauliwe bali wapewe pongezi. Maneno yake yaliwatuliza watu na mmoja baada ya mwingine walianza kukubaliana na hilo. Sasa bwana, viumbe wengine wa baharini ambao walikuwa wakiishi kwa siri miongoni mwa wanadamu nao pia walianza kujitokeza. Kuanzia siku hiyo, mji wa Portorosso ukawa mahali pa umoja ambapo viumbe wa baharini na wanadamu wangeweza kuishi pamoja kwa amani. Hatimaye Luca na Alberto walipata pikipiki ya ndoto yao, japokuwa si ile nyekundu waliokuwa wanaitaka mwanzo. Hata hivyo, Julia alikuwa akijiandaa kurudi kwa mama yake kwa ajili ya shule. Luca hakuweza kuficha huzuni iliyokuwa usoni mwake. Hata Alberto aligundua mara moja. Ilikuwa wazi kwamba Luca alitaka kwenda shule pia, lakini hakutaka kumwacha Alberto mpweke. Wakati wa Julia kuondoka ulipowadia, marafiki hao watatu walimuaga na kumtazama akipanda treni. Treni ilipokuwa karibu kuondoka, Alberto alitoa tiketi nyingine na kumpatia Luca. Luca alishangaa sana, kisha akauliza, tiketi hii ni ya nini? Alberto akasema kuwa aliuza pikipiki yao ili kununua tiketi ya Luca na kulipia ada yake ya shule. Pia alifichua kuwa aliwashawishi wazazi wa Luca wamruhusu Luca aende shule. Uso wa Luca ulijawa na furaha isiyo na kifani. Ndoto yake hatimaye ilikuwa inatimia sasa. Hata hivyo, akamwomba Alberto aondoke pamoja, lakini Alberto alikataa. Akasema kuwa yeye atabaki na babake Julia aitwaye Massimo. Basi bwana, Luca alimshukuru Alberto kwa kumpa ujasiri wa kutoka nje ya bahari na kufuata ndoto zake. Alberto naye alimshukuru Luca kwa kuwa rafiki wa kweli aliyemsaidia katika nyakati zake za upweke na kumfanya awe na familia tena.
Treni ilipoanza kuondoka, Luca aliwapungia mkono wa kwaheri, akiwa tayari kuichunguza dunia na kujifunza kila kitu alichowahi kuota kukijua. Alberto alibaki na Massimo kama babake wa kambo. Hadithi yao inatufundisha kuwa hata ndoto ngumu zaidi zinaweza kutimia kwa msaada wa rafiki wa kweli na ujasiri wa kuchukua hatua ya kwanza. Huu ndio utakuwa mwisho wa animation hii.